Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
E bana, karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment ili kuweza kuzipokea stories zote, ambapo leo Oktoba 8 mwaka 2018 anakusogezea story kutoka kwa star wa muziki wa Bongofleva kutokea Free Nation ambaye ni Nay wa Mitego, ambapo leo amedai kuwa viongozi wengi nchini wameonekana kumshangaza. Hii ni baada ya kumpigia simu na kumpa pongezi nyingi kutokana na ngoma yake mpya ya Alisema aliyoiachia rasmi Oktoba 6 mwaka 2018. Nay wa Mitego amesema amekuwa akipokea simu nyingi kutoka kwa viongozi tofauti tokea aachie ngoma hiyo, kitu ambacho kinamshangaza na kumpa maswali mengi kuwa ni kitu gani wamekipenda kwenye ngoma yake ya Alisema mpaka kumpa pongezi hizo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nay wa Mitego amepost picha kama ana mawazo fulani hivi, alafu akaandika caption inayosema, napokea simu na message nyingi za pongezi kutoka kwa viongozi tofauti tofauti, wengine sijawahi kuwaza hata kuzungumza nao au kuhisi kama wanasikilizaga hata nyimbo zangu. Watu wa kawaida pia kuhusu huu wimbo Alisema, najiuliza nini kikubwa kipo kwenye hii ngoma, maneno niliyoongea, beat, style niliyoimba, chorus, kama ni verse ipi ya kwanza au ya pili, au watu wamechoshwa na nyimbo za mapenzi kila siku. Huu ni wimbo wa taifa. Kumbuka tu kwamba kwenye caption hiyo ya Nay wa Mitego ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameuliza, je, watu wamechoshwa na nyimbo za mapenzi kila siku? Unaweza ukadrop comment yako hapo kuhusiana na hicho ambacho amekiandika Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.